Zimesikika kali za Rapcha. Inawezekana hii ndio ikawa episode noma zaidi ama ikawa ni series noma zaidi kutoka kwa Rapcha. Amekuwa akiimba vitu fulani exclusive na vitu fulani ambavyo vina exist kwenye maisha ya binadamu wengi. Lisa ya kwanza tuliipata miaka 4 nyuma na ya pili pia ikasikika miaka 4 nyuma, lakini wengi inawezekana hawakutegemea kusikia ama kuenjoy ama kuona Lisa ama hizi series ama hii series ya Lisa inakamilika kama ambavyo imekamilika kwenye Lisa ya tatu. Imagine mtu ambaye amekusababishia noma kubwa kwenye maisha yako, then tayari analeta noma kubwa nyingine. Yani imagine katengeneza vitu fulani deadly, umekaa kwenye koma miaka, of course miezi kadhaa kama ambavyo Rapcha anatuambia, alafu unaambiwa kwamba yule kid ni wa kwako. Tunanyosha mikono kwa Last King of 90s, Big Shalos kwa Rapcha na 999, lakini credit nyingi sana tutazidondosha kwa the legend P-Funk Majani kwa kumtambulisha bwana mdogo kwenye kiwanda cha muziki wa hip hop. Mimi mwenyewe ilikuwa ni binafsi yangu mimi ni miongoni mwa wale watu ambao nilikuwa nahitaji kusikiliza na kuelewa na kuendelea zaidi ni kipi ambacho kitaendelea baada ya Lisa kutokuwa anaonekana na vitu kama hizo. Na baada ya kuitazama video ya Lisa ya pili na ngoma nzima kuisikiliza miaka 4 nyuma, niliona kabisa hapo kuna mwendelezo fulani ambao tunaweza tukapata. Tunarudi pale pale, ubunifu na namna ya kujiweka, namna ya kuaddress pia kwenye engo tofauti kwenda kwa mashabiki, ndicho ambacho kinakufanya uendelee kuwa genius na uendelee kukubalika na mashabiki zako kwa ujumla. Asante kwa Rapcha kwa kusikika kwenye intro za Chimbo la Vibes, na imekuwa noma sana. I hope anatupa shule kubwa sana ya kujifunza mambo mengi. Big time kwa kila mtu na karibu kwenye show. We call it Energetic Monday.